Losers nafikiri baadhi ya banks, MCB ambayo inamalizia IPO, sorry, inamalizia rights issue, naona imeshuka kidogo na DCB, lakini ukiangalia MCB at 1,170 bado iko well above ile rights issue price ya shilingi 110. Kwa hiyo watakapofunga rights issue wakafanya allocation, I'm sure kuna watu wengi ambao watapata allocation watakimbilia sokoni kuja kuziuza kwa hizi bei. Kwa hiyo kuna uwezekano pressure ya MCB ikaendelea kwamba mtu unazinunua kwenye rights issue kwa shilingi 110, unaweza kuja kuziuza kwenye secondary market kama bado kuna wanunuzi at 1000. Kwa kweli itakuwa ni super profit kwa mwaka huu kwa hao wawekezaji ambao wako kwenye MCB. Kwenye investor participation bado tunaona trend ni ile ile. Domestic investors ndo wana predominantly ndo wana sehemu kubwa ya soko, wakati inapotokea kidogo kwa foreigners mara nyingi wanakuwa on the selling side. Kwa hiyo ni trend ambayo tumeendelea kuiona tangu kipindi kilichopita. Slide inayofuatia, hizi dividend nafikiri hatuna kampuni mpya, ni zile tulizo report last week ambao ni kampuni sita wameshatangaza, nafikiri watatu wameshalipa ambao ni CRDB, TBL na TCC, na wameshalipa na wanaendelea kulipa. Kwa hiyo kama hujapata dividend yako ni vizuri ukapiga simu kuulizia, lakini wala sio kwamba pesa zako zimepotea, ni kupiga tu kuulizia kwamba kama bank details ziko vizuri, kuconfirm status ikoje, ili zikae mfukoni uweze kufanya maamuzi mengine ya kuwekeza sehemu nyingine. Na inawezekana hata dividend za CRDB inawezekana watu wengine ndo wanaenda kuikimbizia NMB kuwahi kabla hawajafanya stock split.